Niaje, ni vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mashabiki wa Mange Kimambi ambaye ni dada wa taifa, mashabiki wa Hamisa pamoja na mashabiki wa Zari the Boss Lady. Mashabiki wa Hamisa pamoja na mashabiki wa Mange Kimambi wameungana na kuwajibu mashabiki wa Zari the Boss Lady juu ya kile ambacho alikizungumza Hamisa Mobetto akidai ya kwamba toka azaliwe hajawahi kufanya sajari ya namna yoyote ile. Lakini mashabiki wa Zari the Boss Lady walipingana na kauli hiyo kwa asilimia 100% wakidai ya kwamba wao wanamfahamu Hamisa toka kitambo kile, kwa hiyo Hamisa ni mwongo, na wakaibuka na kudai ya kwamba Hamisa alifanya sajari Uturuki na service aliifanya Nairobi, Kenya. Sasa mashabiki hawa wa Mange Kimambi wakaja wakaandika ujumbe huu hapa wakiwapinga mashabiki wa Zari the Boss Lady, ujumbe ambao uliungwa mkono na mashabiki wa Hamisa Mobetto. Mashabiki wa Mange Kimambi walikuja wakadai wakisema kwamba mwanamke anapokuwa msichana anakuwa na mwili wa kisichana au kitoto, ila anapokuwa kashazaa mtoto mmoja au wawili na kufikisha kuanzia umri wa miaka 30, mwili wake hubadilika na kuwa wa kimama, huongezeka shepu na kila kitu. Maana umri huo hata kama alikuwa ni mtu wa mazoezi hupunguza kufanya mazoezi, anakuwa bize na kazi zake, hasa kulea watoto. Hapo ndipo mwili unachanua. Moja kati ya pointi ambayo wameibuka nayo mashabiki wa Mange Kimambi, wanadai ya kwamba mwanamke yoyote anapokuwa bado ni binti anakuwa na mwili wa kisichana au kitoto kabisa, ila anapopata mtoto mmoja au wawili na kufikisha umri wa kuanzia miaka 30 na kuendelea, unaambiwa mwili wake huchanua na kuongezeka kwa hips. Kwa hiyo hiki ambacho yani tunakiona kwa Hamisa Mobetto ni kwamba mwili wa Hamisa Mobetto umechanua kwa sababu amepunguza majukumu. Kama alikuwa ni mtu wa mazoezi, kapunguza mazoezi, yani yuko bize na kulea watoto wake na kazi zake, kitu ambacho kinaufanya mwili wa mwanamke uchanue. Sasa mashabiki, huyu hapa ni shabiki wa Hamisa Mobetto. Baada ya kauli hiyo ya mashabiki wa Zari, mashabiki wa Mange Kimambi, alikuja akakomenti akisema kwamba wanajua vizuri ila wanapenda kumwandama mtoto wa watu. Wanafahamu hilo vizuri, lakini wanapenda kumwandama sana mtoto wa watu. Je, kauli hiyo au maoni hayo ya mashabiki wa Mange Kimambi yana mashiko juu ya kile ambacho walikizungumza mashabiki wa Zari the Boss Lady kwamba Hamisa alifanya surgery? Wao wanadai ya kwamba Hamisa hajafanya surgery. Dondosha maoni yako hapo chini. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema ya kwamba kwa uwezo wa Mungu, wewe unayesoma komenti hii, Mungu akupe maisha marefu, amina. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hata mimba ya Dylan alikataa, sio Mondi, sio ya Mondi, ila baadaye alikuja kukubali. Kwa hiyo hata hiki huenda alifanya surgery lakini bado anakataa tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba alifanya mwanzoni, alikuwa na umbo zuri sana, sio kama alivyo sasa, kwamba Hamisa Mobetto alifanya surgery. Japo mashabiki wa Mange Kimambi wamejaribu kumtetea, lakini naona mashabiki wa Zari the Boss Lady bado wanang'ang'ana na kudai ya kwamba Hamisa Mobetto alifanya surgery. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwanaume yeyote mwenye akili zake timamu hawezi kumwoa huyu majanga ya taifa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kaweka kalio la bandia, mbona inaonekana wazi kwamba ana kalio la bandia, mbona linaonekana wazi? Kwa nini mnatetea ujinga? Lakini hujawahi kukubali chochote wewe, kwamba Hamisa hajawahi kukubali kwa chochote wala lolote. Mkavu huyu dada. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba labda kweli jamani, watu wanakuwa na shepu za kuzaliwa. Labda ni kweli kwamba huenda Hamisa ana shepu la kuzaliwa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kumbe mdomo wake upo upande na hamsemi.
Lakini huyu hapa akaja akasema hawezi kukubali hata mseme nini. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba labda alikuwa na njaa hapo wakati anahojiwa. Mimi nikiwa na njaa sijui naongeaga nini. Huenda Hamisa Mobetto naambiwa alikuwa na njaa kipindi anahojiwa. Huyu hapa yeye akiwa na njaa akiwa anaongea hafahamu huwa anaongea nini. Je, unazungumza vipi kuhusiana na maoni ya mashabiki hawa wa timu hizi tatu, mashabiki wa Mange Kimambi ambaye ni dada ya taifa ambaye amekuwa akimsapoti mara zote Hamisa Mobetto, lakini mashabiki wa Hamisa wenyewe na mashabiki wa Zari the Boss Lady.